Mtazamaji na msikilizaji yanayojiriMitaaniTV, karibu tena. Usitumie vinegar kabla hujajua haya. Fahamu kazi yake kwenye mwili wako. Watu wengi leo wanakunywa vinegar kila asubuhi, wengine wanachanganya na maji, wengine wanakunywa moja kwa moja wakiamini ni dawa ya miujiza. Lakini swali ni hili: je, unajua vinafanyika nini ndani ya mwili wako baada ya kumeza vinegar? Leo nitakwambia ukweli ambao kampuni nyingi za virutubisho hawapendi ujue. Vinegar ni kinywaji chenye tindikali kinachotengenezwa kutokana na uchachu wa matunda, mchele au nafaka. Aina maarufu zaidi ni apple cider vinegar, ile yenye rangi ya dhahabu kidogo. Kila tone lake lina nguvu kubwa ya asidi, acetic acid. Ndiyo maana watu wanasema ni tiba ya asili. Lakini nguvu hiyo hiyo inaweza kuwa baraka au laana, inategemea unaitumiaje. Mtazamaji na msikilizaji yanayojiriMitaaniTV, faida kubwa za vinegar zenye uthibitisho wa kisayansi: hupunguza kiwango cha sukari baada ya kula chakula, hasa kwa wale wenye dalili za kisukari. Husaidia mmeng'enyo wa chakula haraka, hivyo hupunguza uvimbe tumboni. Husaidia mwili wako kutumia mafuta kama nishati. Ndiyo maana wengi wanapungua uzito. Hutoa nguvu na unyumbufu kwa mishipa ya damu. Lakini kumbuka, faida hizi haziji kama kunywa bila mpangilio. Madhara ya kutumia vibaya. Hapa ndipo wengi hujiharibia bila kujua. Wengine wanakunywa kijiko vitatu au vinne bila kuchanganya na maji. Matokeo yake koo linachomeka, tumbo linapata vidonda na meno yanaharibika taratibu. Asidi ya vinegar inapoingia mwilini bila kupunguzwa, huondoa kinga ya meno enamel, huunguza ukuta wa utumbo na inaweza kusababisha kiungulia cha kudumu. Vinegar si juice, ni tindikali yenye nguvu. Jinsi sahihi ya kutumia vinegar: changanya kijiko kimoja cha vinegar na glasi moja ya maji safi ya vuguvugu. Kunywa dakika 15 kabla ya kula chakula kikuu. Wengine hupendelea kuiweka kwenye saladi au juisi ya matunda. Usinywe ukiwa na tumbo tupu sana, hasa kama una historia ya vidonda. Usitumie zaidi ya vijiko viwili kwa siku. Hii ndiyo njia salama ya kupata faida bila kuharibu mwili wako.
Watu ambao wanapaswa kuepuka vinegar: kama una matatizo ya figo, vidonda vya tumbo au unatumia dawa za kisukari, vinegar inaweza kuingilia na dawa zako. Kwa wanawake wajawazito, watoto wadogo na wazee, ni vyema kutumia chini ya ushauri wa daktari. Kumbuka, vinegar si tiba ya kila mtu. Vinegar si tiba ya kila mtu na wala si tiba ya kila kitu. Ni kiungo kinachosaidia afya, ni mbadala wa matibabu. Uzuri wa matumizi ya kiasili, badala ya kuitegemea kama dawa ya pekee, tumia vinegar kama sehemu ya maisha yenye usawa. Kula vyakula vya asili, kunywa maji mengi, fanya mazoezi na uwe na amani moyoni. Wacha mwili wako ufanye kazi kwa njia ya kiasili, na vinegar iwe msaidizi mdogo tu, si suluhisho la miujiza. Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV. Kwa hivyo rafiki yangu, kabla hujateremsha kikombe kingine cha vinegar, kumbuka unachoweka mwilini kinaweza kujenga au kubomoa. Tumia kwa hekima, jifunze zaidi na linda afya yako. Andika kwenye comment, je, wewe umewahi kutumia vinegar ili ikusaidie au ikuathiri? Na usisahau kubonyeza subscribe, like na share ili ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Hii ni yanayojiri mitaani TV. Tunakuletea maarifa ya kweli kuhusu afya na maisha ya kila siku. Hii.